Kezia. Kezia ni
Upside down. Mike, Mike. So wazee, nieleze tu ya kwamba ni masuala mazima ambayo walianza kutoka jana, vuguvugu ambalo limeweza kuandaliwa sehemu za Kilifi nchini Kenya, ambapo baadhi yao wengi sana walikuwa wanalalamikia haki za yule mtoto wa miaka 7 aliyeweza kubakwa juzi na kijana ambaye aliweza kutafutwa na kutambulika, lakini hakuweza kupatikana kwa wakati ule. Na kwa sasa vijana kwa wasichana kwa wanaume, viongozi baadhi yao wameweza kujitokeza kwa wingi sana, ambapo wanafanya maandamano kushinikiza serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa ili iweze kuhakikisha kwamba imetoa ile haki halisi ambayo wanapaswa kupata wazazi wa mtoto huyu, ikizingatia kwamba alikuwa mtoto mdogo sana, na vile vile pia yule kijana aliyefanya kitendo hicho cha kinyama ni kijana anayefahamika, lakini mpaka sasa hajaweza kukamatwa. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwa nini asiweze kukamatwa wakati imefika muda halisi vitu kama hivi kuisha. Wanawake ambao ndio wengi sana ambao wameweza kujitokeza hapa wanaonyesha hasira zao ambazo wanazitoa ili serikali iweze kujua ya kwamba hawa hawajafurahia kitendo hicho. Kikweli kabisa ni jambo zito, ni kitu ambacho kiukweli ungekuwa hapa ungejutia. Serikali ya kaunti pamoja na serikali za kitaifa zimejaribu sana juu chini ili ziweze kusimamisha vuguvugu hili kusiendelee kuwa na maandamano, lakini wakazi wa Kilifi wamesema lazima waweze kupata haki yao na lazima waweze kupata haki kwa sababu ni jambo ambalo limetokea mmoja wao na kesho hatujui litatokea nani. So tuanze kuangalia, kutizama na kufuatilia kwa karibu ili tujue endapo haki itatoka kama zile haki zingine zinazoweza kutoka kwa wengine. So ladies and gentlemen, these are guys from coast regions, not only from Kilifi around. So they've come and gang up together so that they can get what we call the justice from the guy, from the kid who is a daughter of a certain woman who is working in the county that was raped, and it's a very bad scene for sure. So ni barabara kuu ya Malindi Mombasa Road ambayo imeweza kufungwa kwa sasa, na ninavyoendelea kuongea na wewe hapa ni muda ambao umezidi lisali moja, ambao wakazi wa Kilifi County wameungana kwa pamoja na kuamua ya kwamba watafanya kitu hichi, waweze kuziba barabara ili sauti zao ziweze kupaa juu zaidi Na ziweze kusikika mbali zaidi ili wapate haki ya yule mtoto ambaye alibakwa, mtoto wa miaka 7, mtoto ambaye anasoma darasa la pili, mtoto ambaye mama yake ndo alikuwa mtoto peke yake aliyekuwa naye, na mpaka sasa ninavyokuambia, aliyefanya kitendo hichi amejulikana, lakini hajakamatwa wala hajulikani alipo. Kiukweli kabisa wananchi wako na mori, na hilo ndio shule ambayo kijana alikuwa akisoma, na hilo ndio shule ambayo kijana alikuwa akisoma. So unaweza kutizama hapa.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama.
So,
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Bro. Kaka.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Bro. Kaka.
Tuimbe ama tuseme kitu?
Mimi kama mwanamke, kama kijana na kama kiongozi ndani ya Kilifi County, nasema justice must prevail. Vijana power! Vijana power! Wajua hapa Kilifi wametuzoea sana. Maovu yote yanafanyika hapa. Lazima serikali itusikize na huyu msichana Kezia apate haki yake, apate haki yake, mama apate haki yake. Apate haki. Kwa hivyo polisi tumewa challenge leo, mtuonyeshe huyo mbakaji kesho asubuhi na mapema sana.
Comrades power! Comrades power! Pwani power! Pwani power! Sisi kama vijana wa Pwani, vijana wa Kilifi, tumekataa kudhalilishwa tena, si ndio? And we want to call out Murkomen. Yeye ndo waziri wa usalama. He should come out and we demand justice for our young girls, our young girls, si ndio? Vijana power! Vijana power! Vijana power! Pwani yetu, haki yetu.
Kwa majina mimi naitwa Fatuma Ramadhan. Mimi ni mwanaharakati, ni kiongozi, ni mwanamke, ni kijana ndani ya Kilifi County, na pia mimi ni mwanzilishi wa shirika la dada yangu. Na leo kama unavyoona watu wengi wamejitokeza kwa hamaki na hasira nyingi sana, kwa sababu wanaona ni kama yule binti aliuliwa, lakini mpaka sasa hatujaonyeshwa perpetrator ni nani. Kwa hivyo mimi napeana changamoto kwa jeshi la polisi, watuonyeshe huyo mbakaji ni nani, ni nani huyo perpetrator muuaji, watu wamjue, na kama ni kidudu mtu ndani ya society yetu atolewe, apelekwe ndani ya jela. Unajua viongozi mkisema ati watu waje wakusanyane mahali pamoja ili ionekane kuwa jeshi la polisi limefanya kitu, ni kuwater down ule ukubwa wa hii issue, na hii issue ni kubwa sana. Leo imefanyika kwa Kezia ambaye ni mtoto wa mwanamke mwingine, lakini kesho inaweza ikafanyika kwa mtoto wako wewe ama kwa mtoto wangu mimi. Kwa hivyo mimi nasema huyu msichana apate haki yake, jeshi la polisi lichukue hii nafasi, huyu mtu ashikwe, na kama wako naye watoe picha huyo mtu tumjue ni nani ambaye amekuwa akisumbua jamii yetu. Vijana power! Wamama power! Vijana power! Hapa Kilifi lazima tujulikane hata kwa jambo moja zuri tu. Haiwezi kuwa sisi mashaka yote yawe ni hapa Kilifi County. Hiyo tumekataa kama wana Kilifi. Na wewe kama ni lile kabila la 10 na tumekualika umekuja Kilifi kukaa na sisi wa Mijikenda na makabila mengine, lazima ufuate sheria. Hawezi kuwa umekuja hapa umeishi na wewe ndio mtovu wa nidhamu. Hiyo tumekataa. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Leo hii tuko katika maandamano ya mauaji wa mtoto wa miaka 7 ambaye anaitwa Kezia. Kezia ni mmoja ya watoto ambao wameuliwa katika nchi hii kutokea Machi mpaka hivi sasa. Hivi ni vifo vya watoto wa kike, vifo vya wanawake vimekithiri katika nchi, na serikali hakuna kitu wanafanya, hakuna maeneo yote wanaweza kutuelezea ni nini kinaendelea. Tunachokitaka ni haki ipatikane kwa kila aliyeuliwa kwa njia tatanishi, na tunapatia makataa ya madai ya masaa 48 aliyemuua Kezia aweze kuwekwa korokoroni. Bila hivyo tunarudi barabarani. Tunataka haki, tunataka haki, tuseme tunataka haki, tunataka haki, tunataka haki, tunataka haki. Justice for Kezia, Justice for Kezia. Tumekasirika, wacha kubaka watoto wetu. Justice for Kezia. We are so mad. Stop killing our children. Stop raping our mothers. We are so mad. Justice for Kezia. Haki yetu. Justice for Kezia.
Justice for Kezia! Hey, justice for Kezia! Justice for Kezia!
Pole pole pole.